Kutokana na jinsi mwendelezo wa bonge la dada kuendelea kuwepo nchini na kuonekana kwamba amekuwa akipata dili tofauti tofauti kwa sababu tu ya nyimbo ya Mbosso Khan, na tunaweza tukasema kwamba kama ilivyokuaga kwa Zuena wa Diamond Platnumz, basi kwa hivi sasa Mbosso Khan ameweza kumtengeneza star mpya na kumpeleka mjini, na ndio maana unaambiwa kwanza mwanadada bonge la dada amejikuta akilamba dili pale Masaki, yani full time job, akiwa na mkataba rasmi. Sasa katika swala ambalo pia unaambiwa ni tetesi za chini na ni taarifa za chini ya kapeti, inavyosadikika bwana Mbosso Khan Kirungi ameweza kuweka bayana kutokana kwamba dada yetu ameifanya nyimbo iendelee kusikilizwa sana, na hata kwenye performance za show ya Mbosso amekuwa akifanya na kuleta kivutio kikubwa kwa watazamaji, lakini pia na kwa mashabiki wote. Kwa hiyo unaambiwa katika surprise ambayo Mbosso Khan aliweza kuzungumza na baadhi ya vyombo vya habari ni kwamba mwanadada bonge la dada, yani soon as possible mambo yatakaa vizuri. Gari ya ndoto yake ambayo alikuwa akiitamani kupewa bonge la dada, na hata kwa nyuma kidogo alishakulizwa na baadhi ya waandishi habari kuhusiana pia na gari ambayo yeye anaitamani. Alitoa mfano wa gari aina ya Range, BMW na magari tofauti tofauti. Kwa hiyo Mbosso Khan ameandaa bonge la surprise na ni kama kumshukuru kwa sababu kwenye kila performance ya Mbosso Khan anapokuwa anaenda na akiwa na perform nyimbo ya bonge la dada ambayo ipo kwenye moja album ya Room Number 3. Kwa hiyo ni kama inazidi kuongeza pia radha, lakini pia inazidi kuongeza pia matamanio kwa mashabiki ambao wamekuwa wakiendelea kumfuatilia mwanadada bonge la dada, jinsi ambavyo amekuwa akicheza na akijaribu kunyumbulika na kunyumbulisha mwili wake. Kwa hiyo ni taarifa ambayo nafikiri itakuwa ni vizuri zaidi kwa Mbosso Khan, ahadi ambayo ameweka kwa mashabiki aitimize kama alivyoweza kuzungumza. Na tunafahamu kwamba bonge la dada, yani kwa jinsi ndani ya muda mfupi ameweza kumuingizia maokoto mengi sana Mbosso Khan, kuanzia hata kwenye show ya Yanga ambao walikuwa kidogo wanasherekea pia ushindi na taji ama ubingwa wa mwaka 2025, ambapo nafikiri ilikuwa ni rasmi kabisa Mbosso Khan aliweza kualikwa akiweza kutumbuiza. Kwa hiyo ni wazi kwamba na aliyenogesha show alikuwa ni mwanadada bonge la dada mwamba huyu unaweza kumuita Aviola wa Mbosso Khan. Kwa hiyo nafikiri ni swala ambalo inabidi alitimize kutokana kwamba tayari ameshapata impact ama matokeo mazuri kutoka kwa bonge la dada ama Aviola. Cha msingi tukutane kwenye idara ya comment section. Kama kawaida, umbea ni jadi yetu, daku ni jadi yetu. Hatuboi Media.